Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nawapenda. Kwa majina naitwa Regina Shirima, ni mtoto wa kiroho wa babangu Nabii Sanga. Kwanza kabisa namshukuru Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga kwa kunipa kibali cha kuweza kusimama katika madhabahu yake takatifu. Sio jambo rahisi kusimama mahali hapa, lakini kwa huruma zake na rehema zake amenistahilisha niweza kusimama. Kwa hiyo namrudishia utukufu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ibada ya Jumapili. Ile ibada ya Jumapili kwangu ilikuwa sio ya kawaida. Kwa hiyo ninazo sababu za kumwambia Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga Jehova Wedi, asante kwa ibada ya Jumapili, kwa sababu ilikuwa ibada ya ajabu, ya miujiza, yenye nguvu za Roho Mtakatifu. Ukianza tu kwenye chumba cha rehema ulikuwa unahisi uwepo wa Mungu uliokuwa sio wa kawaida. Ukiingia ndani unahisi uwepo, praise team, yani ndio kabisa, yani unabubujika. Kwa hiyo mimi nilianza kuexperience uwepo wa Roho Mtakatifu tangu nilipoingia chumba cha rehema. Nikamwambia Jehova Wedi, Mungu wa babangu Nabii Sanga, najua kila kitu changu leo kinakwisha, na ndio ilivyo. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wangu na familia. Hapa nyuma nimepitia katika kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu kwangu, ila mtu alikuwa hawezi kujua kama ninapitia hiyo hali. Lakini kwa mkono wa Jumapili wa babangu Nabii Sanga, Yesu Kristo ambao alinishika kupitia yeye, niliponywa mimi na familia yangu ambao tulikuwa tunapitia katika mateso mengi, hali ambayo ulikuwa unakuja kanisani, ukirudi shetani anakuonyesha ile hali imerudi, lakini from that day imekwisha kabisa. Utukufu nampa Jehova wewe.
Haleluya. Piga makofi kwa Bwana Yesu kanisa kwa ajili ya uponyaji mkubwa. Haleluya. Haleluya. Nafikiri mliokuwepo mna kumbukumbu nzuri kwa habari ya Jumapili.
Time for Deliverance with Man of God, Prophet Sanga.
Endelea mama.
Pili, napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa nadaiwa hela, kulikuwa na project ambayo nilikuwa nafanya, nadaiwa milioni 1 kama na laki 3. Asubuhi nilipotoka kanisani nikaona message ambayo inanidai. Nikasema shetani, mimi naenda kanisani, nikiekewa mikono nikirudi kesho nalipa hela ya huyo anayeniandikia message.
Haleluya.
Nikatoka kwa imani nyumbani. Nilipofika chumba cha rehema nilimwambia Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga Jehova Wedi kwamba nadaiwa na Jumatatu ndo deadline, natakiwa nilipe hiyo hela, la sivyo ile project inachukuliwa. Nikasema sitakopa. Nilivyowekewa mkono nikaamini sitakopa. Nikamwambia Yesu utafanya njia, kwa sababu wewe unafanya njia pasipokuwa na njia. Jumatatu nilipoenda nyumbani nikawa nimezima simu nisipate mawasiliano. Nikawa na moyo wa shukrani, namshukuru Mungu, asante kwa kunipa hela na nimelipa. Jumatatu message ya saa 12 napigiwa, naambiwa tunaomba lile deni, la sivyo leo tunaahirisha ule mkataba. Nikamwambia Jehova Wedi hajashindwa. Mkono wa jana kweli mimi naweza kushindwa? Nikasema hapana. Nimekaa kwenye saa 3, kuna mtu nilikuwa namdai hela akanitumia, zikawa hazitoshi, lakini kulipa lile deni. Nikasema sasa nimepata ile, nikamshukuru Mungu, nikapiga magoti nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu najua unayo nafasi nyingine ya kuniongezea ile deni. Imefika saa 5 nikawa nimeshapata 500,000, na yule mtu aliniambia leo hakikisha unanitumia 500,000. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu asante kwa sababu nimeshapata 500,000.
Haleluya kanisa, mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Jehova Wedi. Haleluya.
Unajua katika mambo ya rohoni inategemea wewe umejiswitch namna gani. Haleluya. Alisema ninaenda kanisani, ninaamini Mungu wa baba yangu atanisaidia. Na hatimaye Mungu amefanya nini? Ametenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu ongeza makofi kwa Jehova wewe. Ukiona mtu amekuja hapa mbele akashuhudia jambo, ujue hilo jambo lilikuwa limemshinda. Kwa hiyo maana yake anasema ni Mungu amelitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mama.
Kwa hiyo nikaamini ule mkono wa dadi alioniwekea kupitia Yesu Kristo ndo haya yote ametokea. Nimekaa tarehe 5, ikafika tarehe 5. Kwa hiyo ile deni nikaclear ile 500,000 aliyokuwa amesema nimtumie. Ikawa imebaki 8. Nikamwambia Jehova Wedi, najua wewe utalilipa. Tarehe 5 asubuhi saa 3:30 nikapokea message ya NBC inaniambia umeingiziwa kiasi fulani cha hela, kwa hiyo huu mwamala kama sio wa kwako utuambie. Nilipiga magoti, niligaragara, nililia kwa sababu ni hela nyingi, nalipa deni kwa sababu nilikuwa na mnara ambao nalipwa. Hawa watu wa Airtel wameweka nani mnara kwangu wa mawasiliano. Kwa hiyo wakawa wamenilipa zile hela ile tarehe 5. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tarehe 5 ile nikalipa hela nikamaliza, nimebaki na hela nyingine ambazo hata hizo hela naweza kufanya kitu kwenye hiyo project. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Haleluya. Kama una wivu, hebu ongeza makofi kwa Jehova Wade. Ongeza makofi kwa Jehova Wade. Anasema mbariki aliyebarikiwa na wewe utabarikiwa. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Ulikuwa unaona ile 500,000 kama ilikuwa kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, imani ina manufaa makubwa mno. Laiti tungejua mahali tulipo, tungeunganisha imani zetu kwa kiwango cha juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangeweza kumlipa hata mwezi wa 12, si za kwake watamlipa tu. Lakini kadiri ya jinsi alivyowekewa mkono siku ya Jumapili, alikuwa amebeba haja za moyo wake ndani ya moyo wake. Akasema, Mungu, huu mkono wako unapoenda kunigusa, unagusa na deni hili, unagusa na mahitaji haya na haya na haya na haya. Hatimaye Bwana Yesu amefanya. Haleluya. Kuna nini moyoni mwako? Mungu akubariki sana. Endelea mama.
Kwa hiyo kuthibitisha message hapa ambayo iliingia, sio kwamba natunga wala nasema uongo.
Message ya nini hiyo? Fedha.
NBC ya pesa ndo hii hapa na niliyomtumia ndo hii hapa. Kwa hiyo hela zilizoingia ni hizi hapa kwenye message yangu, ili kuthibitisha, kwa sababu mwingine anaweza kusema sio, hii hapa. Jehova Wedi amefanya, ametenda.
Haleluya. Haleluya.
Ni imani tu.
Haleluya. Kanisa, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ndio, endelea mama.
Kuanzia hiyo siku ya Jumapili nimemwona Mungu anafanya mengi, ni mengi sana hata nikielezea. Kwa hiyo nimeona milango ya baraka inafunguka kila upande, ambapo palikuwa yani siwezi kupenya, sasa hivi naona mpenyo, kwa sababu dadi alisema tutashuhudia, na mimi kweli ninashuhudia.
Haleluya.
La tatu, namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kaka yangu ambaye Jumapili aliweza kufika kwenye maombi na aliguswa na dadi. Ni muda mrefu ambao alikuwa ukimwambia kanisani anakuwa sio, lakini ile siku nilipomwambia akaniambia naenda kwenye kikao, nikamwambia njoo hata saa 12 usiache kuja. Akaniambia nitakuja, akanitumia message kwamba nimeshafika nje, kuna watu wengi. Nikamwambia we ingia. Akaniambia niondoke nirudi, nikamwambia usiondoke. Nikajua shetani anamkimbiza asipokee muujiza wake. Kwa hiyo aliingia akawekewa mkono na dadi. Namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Alikuwa ni mtu ambaye anatumia kilevi, lakini tangu kabla ya Pasaka mpaka leo hatumii kilevi. Ni mtu wa kwenda kanisani, anasali Roma, ibada za asubuhi anahudhuria kila siku. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu na mkono ule aliowekewa na dadi Jumapili, ninaamini atakuja kuabudu hapa kwa sababu ndo maombi yangu.
Haleluya. Ongeza makofi kwa Jehova. Haleluya. Jehovah word is might to save. Mungu aliyemtendea huyu mama yote hayo.
Tunaamini siku moja atakuja na ushuhuda hapa akiwa na huyo ndugu yake akiwa amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Una nini cha kutushauri sisi ambao yamkini kuna mambo mazito yanatuzonga?
Usiogope. Mahali ulikofika ni mahali sahihi. Pana Mungu wa kweli, na chochote kile utakachoambiwa na nabii kinakwenda kutimia. Haijalishi ni muda gani, lakini kitatimia. Wewe cha msingi ni kuwa na imani na kuamini kwamba kile nilichopokea kinakuwa. Amini tu, utakwenda kuona muujiza wako.
Amen. Mungu akubariki sana. Kanisa, mpigie Yesu makofi. Mungu akubariki mama, tunashukuru kwa ajili ya ushuhuda wako na Bwana Yesu atende zaidi. Amen. Ongeza makofi wakati mama anarejea mahali pake pa kukaa. Hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.